Moja kwa moja tunaelekea kwenye front page bila kupoteza muda.
Mhm.
Ijumaa ya wiki ijayo, si ndio Tatiana?
Mhm. Yeah.
Ijumaa ya wiki ijayo itakuwa ni siku ya kumheshimisha mkongwe Matonya, umeelewa, kupitia jukwaa la Bongo Flava Honors.
Ehe. Mm. Woohoo! Aha.
Tunafahamu Matonya ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya makubwa mengi, ametoa hits nyingi kama Violet, Spare Tire, Taxi Bubu, Bilingi balile lilo bana, bilingi balile lilo, nasema shika kamata kabisa, you understand eh?
Sana. Sana. Mm. Mm. Eh, jina lake hivi inaitwaje? Kamata. Okay.
Tunawakumbusha kidogo. So by the way, hiyo show ilibidi ifanyike tarehe 23 ya mwezi huu hapa wa pili, lakini ikahairishwa ikapelekwa mbele ambapo itafanyika tarehe 8 Ijumaa ya wiki ijayo March.
Ehe. Ne. Wamepeleka mbele. Okay. Meaning mauaji yatakuwa makubwa zaidi kwa sababu wamejipanga sana.
Umeelewa, March?
Okay.
Yeah, na vitu kama hivyo. Sasa tumemtafuta Matonya, Tonya mbili, na kutaka kufahamu nini sababu hasa za show hiyo kusogezwa mbele.
Mm. Mm. Okay.
Umeelewa eh?
Mm.
Yeah.
Target ya kwanza ilikuwa tunafanya tarehe 23 na sasa tumevukisha mpaka tarehe 8 mwezi wa 3. Na kikubwa ambacho tumevukisha ni matatizo madogo madogo au makubwa ambayo hayapigagi hodi, ni matatizo ya kawaida kwenye jamii. Tumepata misiba miwili kama sio mitatu, lakini pia kama unavyojua wasimamizi wa hizi shughuli pia ni mkono mmoja wa serikali. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Sugu ni mtu, ni pati yetu ya serikali. Kwa hiyo nafikiri sio mimi peke yangu, ni pamoja na uongozi wa hilo tamasha. Ni pati ya watu ambao wanafanya nao kazi. Mmoja wao ambao ni mzee wetu Lowassa ametuaga dunia kwa kweli. Kwa hiyo tunastahili pole. Kwa hiyo ni lazima kibinadamu tulichukulie kwenye uzito, akienda mtu ameenda harudi tena. Kwa hiyo tumejaribu kulichukulia uzito, tukajaribu kupeleka mbele ili kuepusha, hatuwezi kufanya vurugu siku ya msiba, na msiba ni mkubwa kwa kweli. Pia mzee wetu Lowassa ana mchango kama sio mmoja au miwili kwenye jamii yetu ambayo imetuzunguka.
Okay, pengine wakati taarifa za kuhairishwa kwa tamasha lako ulipozipata na kwa namna ambavyo ilivyo, ulichukuliaje na ilikuwaje?
Kiuhalisia inakata, lakini inakata kwa upande gani? Ukisikia labda taarifa nyepesi nyepesi kidogo unaweza kukatika mood, na kwa sababu vitu vinaenda na mood, unaelewa. Lakini msiba hauna kipingamizi chochote cha kusema, kwa sababu msiba ni kitu chengine tofauti. Kwa hiyo tunaelewa uchungu wa msiba, tumepotelewa hata sisi na wazee wetu. Kwa hiyo haikuni nani sana sana, nimepata tu unyonge kuona tumepoteza pia jembe kwenye jamii yetu ya Watanzania.
Speaking of tarehe kusogezwa mbele, maanake kumekuwa kuna muda mrefu sana wa yeye kujiandaa kufanya mazoezi, na tunafahamu kwamba mara nyingi show za kuheshimisha wakongwe hawa huwa zinafanyika, yani hakuna playback.
Mm. Mm. Mm.
Una perform live, umeelewa eh?
Yeah, yani una perform. We si mkali, we si mkongwe.
Tunaisikia drums pale, tunaisikia bass, tunasikia solo, tunasikia piano, kwa ni live.
Mhm. Okay.
So imempa muda gani wa yeye kujiandaa?
Mm.
Kwa sababu miongoni ama mmoja kati ya watu ambao wamepata muda mrefu sana wa kuheshimishwa huu muda wa kujiandaa ni Matonya.
Okay. Mm. Mm.
So yeye kupitia huu muda ambao ameupata baada ya tamasha kusogeza mbele mpaka tarehe 8 ya mwezi wa 3, yeye ameutumiaje muda huu kujiandaa kwa ajili ya show yake ya Bongo Flava Honors?
Okay. Mm. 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 Sawa.
Kwanza nashukuru nimepata pia muda wa kufanya mazoezi vizuri, na tulishaanza mazoezi, sasa tunaenda awamu ya pili ya mazoezi ambayo tutaianza wiki hii ambayo ina. Kwa hiyo nawashauri au nawapa taarifa watu wangu wote kwamba tarehe 8 sasa ni rasmi mwezi wa 3, tutakutana pale stejini na nimejiandaa vizuri. Na bahati nzuri nimepata watu wengi kutoka pia nje ya nchi. Nimepata ndugu zangu wa Nairobi, Kenya, nimepata ndugu zangu wa South Africa. Kwa hiyo imekuwa ni baraka, imekuwa ni baraka. Kwa hiyo kikubwa tu nataka watu wafike. Nimewaandalia mambo mazuri sana. Nimewaandalia mambo mazuri, na hii heshima nimepokea kwenye ukubwa na mikono miwili. Kiukweli ni baraka.
Ni baraka. Kwa hiyo kama nimeheshimishwa, lazima kile ambacho nilichoheshimishwa nacho nende nikakiweke pale hadharani. Kwa hiyo nataka watu wasikose tarehe 8, na waombeni kokote walipo wasikose. Mambo yatakuwa mazuri sana na tumejiandaa vizuri sana. Na kama unavyojua Mheshimiwa Sugu pia hana jambo dogo, na timu nzima ya Wasafi, nashukuru promotion ni nzuri, ni kubwa. Kwa hiyo tumeongeza vitu vingi, tumeongeza vitu vingi sana.
Tunaamini una album kadhaa, una ngoma kadhaa. Unawezaje au muda huu kwako unauonaje, na tutegemee ngoma ngapi, album ngapi tutazisikia stejini siku hiyo?
Mimi nina album 3 na najua mashabiki wangu wanataka nini. Kwa hiyo nimewaandalia package yote. Nimeandalia package nzima ambayo najua hii wakienda mapumziko watakuwa wameenda mapumziko vizuri. Kwa hiyo nikiachana nao pale, kwa baraka za Mungu na uhakika kila mmoja atatoka pale akiwa amefurahia kwa uwezo na baraka za Mungu. Lakini pia maandalizi ambayo nimeandaa kuhusu ngoma ngapi, nimeandaa nyimbo nyingi sana. Kwa hiyo pia tunaendelea ku draft hiyo show kwa sababu unajua pale ni ushuani, tumepewa mpaka muda wa kukaa stejini. Kwa hiyo bado tuna draft, lakini ngoma ni nyingi sana. Muda unatosha, unajua kidogo kikiwa kitamu kinakuwa kizuri zaidi. Kwa hiyo muda unatosha, muda ni mzuri kabisa. Na pia nimesahau kwamba na mwaliko na ndugu zangu wa Tanga, wamesema ile ratko inabidi saa 10 kamili watakuwa Dar es Salaam. Yes.
Hiyo kubwa sana hiyo nimeipokea. Unataka kuniambia wakazi wa Tanga watahusika na watajihusisha kwenye hii?
Yaani umesema bwana, da, hiyo heshima tumekupa mwenyewe, kwa hiyo lazima tuje tuipokee pamoja. Kwa hiyo nimeambia bwana karibuni. Kwa hiyo kutakuja timu kubwa sana pale, pana timu ya Five Brothers. Nafikiri mamangu mzazi pia anaweza akaja. Kwa hiyo itakuwa ni baraka kwa kweli. Kwa hiyo watu wa Ngamiani wote Tanga nzima nafikiria wameniahidi mazuri, wameniambia bwana, sisi siku hiyo heshima tumekutengenezea wenyewe, kwa hiyo lazima tuwepo wakati unakabidhiwa hiyo heshima. Kwa hiyo karibuni sana mikoa mingi tofauti na marafiki.
Lakini pia bwana, ukiachana na hilo, Tonya Mbili ametuelezea album zake ambazo anazo, ambazo ameplan kuziperform siku ya tarehe 8 Ijumaa kwenye jukwaa la Bongo Flava Hanas pale Alliance Francaise Upanga, lakini pia ngoma kali 8 ambazo hazitaweza kukosa kwenye performance yake.
Okay. Mhm. Mm. Okay. That's nice.
Yeah.
Vaireti na Siamini alitengeneza Maremroi. Kwa hiyo hizo nyimbo mbili zilitengenezwa sehemu hii moja, ndio zilikuwa kwenye album ya Siamini. Anita iko kwenye album ya Umoja ni Nguvu. Yes. Anita, kuna Tax Bubu, kuna Spare Tire, umeelewa? Alafu Uaminifu ni album ambayo namtafuta mrembo, ya Laiti na nyimbo nyingi kadha wa kadha. Kwa hiyo hizi album tatu kila moja zimebeba Uaminifu, imebeba namtafuta mrembo, ndio single zangu za kwanza, alafu ikabeba ya Laiti, ikabeba na kazi kadha wa kadha. Unajua mule kwenye albamu yangu ya kwanza Mheshimiwa Mwana FA, kitu ambacho kijui pia nilimshirikisha mule, lakini single haijatoka hewani. Kwa hiyo albamu ya pili ambayo ndio Siamini Macho Yangu ndio imebeba Vaireti, imebeba hiyo Siamini yenyewe, imebeba na Mule Mule, imebeba kadha wa kadha. Albamu ya tatu ambayo ni Umoja ni Nguvu ambayo nimefanya na Christian Bella, na ameniahidi mshikaji wangu naye atakuwepo Obama. Kwa hiyo imebeba Mule Mule, I mean, Unanimaliza, imebeba hiyo Umoja ni Nguvu, imebeba na magoma mengi sana mule ndani ambayo nyingine nimefanya na kakaangu kipenzi Mheshimiwa Professor J, Safari ya Dunia. Yes. Nafikiri ndio hiyo ilibeba album ya Safari ya Dunia. Kwa hiyo tuna magoma mengi sana. Kwa hiyo watu watapata kuyasikia pale tarehe 8 mwezi wa 3. Mengi sana. Alafu kuna singles ambazo zimeziachia ziko nje ya album kama Zilipendwa, umeelewa, sijui Kuna mataxi bubu nilikuwa nimeyasahau kuyaweka humo. Kuna sijui kuna mangoma mengi, umeelewa? Kwa hiyo zote hizo utasikia tarehe 8 mwezi wa 3 Alliance Française pale. Yeah.
Nakubali bless.
Bana Sugu pia akaniambia anakuja kunichafua zaidi shingoni. Hii sijaizungumza hii.
Kwenye namna gani?
Brother Sugu ameniambia akishuka kuna maunyama fulani shingoni. Sugu si unamjua bwana, kaka mkubwa. Anambia bwana wewe Matonya mnyamwezi sana. Wewe nikishuka hapo ndakuja nikuchafue sana shingoni. Wewe ujipange. Nikamwambia kaka mkubwa bila shaka. Kwa kweli tunampenda, tunamheshimu sana Sugu kwa kikubwa ambacho amekitengeneza. Mungu aendelee kumbariki, nasi tutakuwa nyuma yake kuhakikisha tunafanya kilicho bora. Shukrani za dhati pia ziende Usafini. Kwa kweli mnafanya kazi nzuri sana, tunaona. Kwa hiyo maua yenu lazima tumipe. Kwa hiyo kwa mmoja wetu tunasema hili limebarikiwa.
Refresh.